Anasema alim ala arshihi, alaysa kadhalik? Nafuatia alin ala arshihi. Tayib, alin ala arshihi, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, fi majdihi bidhatihi. Allah subhanahu wa ta'ala alin ala arshihi, Allah yuko juu ya arshi yake katika utukufu wake, bidhatihi, kwa dhati yake. Allah subhanahu wa ta'ala yupo na ana dhati yake ambayo hiyo dhati yake haifanani na chochote. Tunaposema dhati ya kitu ni kuwa fulani yule kitu kile ndio dhati. Unaposema sifa ya kitu haiwezi kuonekana. Sifa ya kitu ambacho hakidhihiri, kuna sifa kama rangi, rangi inaonekana, lakini elimu iko wapi? Unaweza kunionyesha elimu hapa, hii hapa. Usiseme vitabu hivi vimeandikwa. Elimu, sikia kitu elimu, mtu mjuzi wa kitu, mjuzi ule ujuzi uko wapi? Kuna kitu kiko hapa, ni ujuzi huu hapa, wewe ujuzi njoo hapa, au kaushika. Sasa tunaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi yake kwa dhati yake, yani yeye yupo, Allah ana dhati yake, yupo. Yuko wapi? Juu ya arshi yake. Sio kwamba Allah ni sifa tu, labda ni nguvu fulani ambayo ipo, ambayo hiyo nguvu ndio imeishinda kila kitu, kama wanavyoitakidi baadhi ya watu wa falsafa, falasifa, kwamba Mungu ni nguvu, quwwatu tabi'iyya. Hadha kufru, kitakidi hivyo ni kufuru, kwamba Mungu ni nguvu fulani, nguvu ya kiasili, nature ndio nguvu, ndio Mungu. Kwa maana hana dhati, hakuna Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni kufuru. Na asili ya maneno haya sasa sijui nani kachukua kwa mwenzake, lakini Jahamia wanasema wafuasi wa Jahm bin Safwan ambao muasisi wake ni Ja'd bin Dirham. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Jahamia wanasema Allah subhanahu wa ta'ala hayupo juu wala chini wala kulia wala kushoto. Maana yake hayupo Jahamia. Sasa shida unaathirika Ashaira, wakasema usiseme, usinyoshe kidole juu, kwa sababu Ashaira wanasema Allah yuko kila sehemu, na ukisema Allah yuko juu umekufuru. Kwa hiyo wanasema hata ukinyosha kidole juu we ni kafir. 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 Sasa ukinyosha hivi, yani Allah yuko juu, kafir. Kwa hiyo wanasema usinyoshe. Sasa hatujui mbona wakiomba hawafanyi hivi, wanafanya hivi. Wakiomba wanafanya hivi. Kwa nini hawafanyi hivi? Na kwa nini wakisujudu pale sasa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ametakasika Mola wangu ambaye yuko juu zaidi. Au ana tasbihi nyingine kwenye swala a'la, hawajibadilisha mpaka leo. Hakusema subhana rabbiyal asfal au subhana rabbiyal ladhi fi kulli makan, subhana rabbiyal a'la, hiyo hiyo. Mtihani, mtihani kwa kweli. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala mawjudun bidhatihi mustawin ala arshihi, na inajuzu kusema aina, yani aina Allah. Inda al-ash'ari haijuzu kusema aina Allah, haijuzu kusema aina Allah. Hili swali la aina kwa Ash'ari haram, haijuzu kusema aina, kwa sababu kusema aina Allah, yuko wapi Allah, inabidi useme yuko wapi, na wao wanasema Allah hasemi yuko wapi, bali yuko kila sehemu. Kwa hiyo useme yuko wapi. Sasa jawabu la yuko wapi Yuko juu. Arrahman ala arshi istawa. Aqidatu salaf, wao hawataki hiyo habari. Allah atakuwaje kila sehemu? Wa huwa akbaru min kulli shay, Sheikh, yeye ni mkubwa kuliko kila kitu. Atakuwaje kila sehemu? Atakuwaje kila sehemu? Yaani tuseme yuko chooni, yuko majalalani, yuko wapi? Yuko kila sehemu? La, hadhi aqidatun fasida, aqidatun dhalla, hii aqida sio sahihi. Bali Allah subhanahu wa ta'ala fawqa arshihi alin bidhatihi, kwa dhati yake, sio sifa zake tu ndio ziko juu, kwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Ahlus Sunna tunasema Allah subhanahu wa ta'ala yura, Allah anaonekana, na waumini watamuona siku ya Kiyama. Waumini watamuona siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha ish nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa zenye nuru katika pepo. Kila watamuona katika ardhi ya mahshar, kiyama, siku ya Kiyama, kabla ya kuingia peponi na baada ya kuingia peponi, kila peponi peke yake. Vyovyote vile ni ithbatu, ni kuthibitisha kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, na kumuona Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi ya malipo imethibiti. Lakini je, waumini peke yake au na makufara? Hapa kuna kaulani za ahli ilm, au katika masala thalathata aqwal, takuja huko mbele inshallah. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaonwa, wujuhu yawma idhin nadhira, nyuso za waumini siku hiyo zitakuwa na nuru, ila rabbiha nadhira, zikimtazama Mola wao. Ila na an-nadhar ikija taadia, taadia yake ikija kwa ila, haina maana nyingine zaidi ya kuangalia kwa macho, haina maana nyingine zaidi ya kuangalia kwa macho. Lugha ya Kiarabu iko hivyo, ila nadhartu ila fulani, nimemtazama fulani. Ama unaweza ukatumia nadhar bila ila ikawa na maana nyingine, ikawa na maana nyingine. Mfano andhirni ila yaumi yub'athun, andhirni, andhirni, nicheleweshe. Kwa hiyo an-nadhar ikiwa na taadia ya ila ina maana ya nadhar pekee yake katika lugha ya Kiarabu. Sasa hii aya wataifanya nini watu wa bid'a wanaosema kwamba wanaopinga kumuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama? Wataifanya nini? Hawana zaidi ya kufanya ta'wilati batila. Wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaona kwa sababu ni dhati, ana dhati. Allah subhanahu wa ta'ala ana dhati, anaonwa, ana dhati, yupo na ana dhati yake ambayo haifanani na chochote katika viumbe wake. Sio kwamba tu ni sifa labda kitu fulani, nguvu fulani, la. Kwa lazima uamini hivyo. Hii ndio aqida ya Kiislamu. Alim ala arshihi, ala arshihi. Hapa kuna sifa mbili. Aliposema alim, mwenye kuwa juu, ala arshihi, kisha akataja arsh. Kuna sifa mbili, kuna sifa ya ulu, alafu kuna sifa ya uluun ala al-arsh. Kuna sifa ya al-ulu al-mutlaq, kuna sifa ya al-ulu ala al-arsh. Kuna sifa ya kuwa Allah yuko juu, hiyo ala al-itlaq, yuko juu ya kila kitu. Halafu kuna sifa ya kuwa juu ya arsh. Hizi ni sifa mbili tofauti. Hizi ni sifa mbili tofauti. Na miongoni mwa utofauti wa sifa hizi ni kwamba sifatul ulu ni sifatun dhatiyatun lillahi subhanahu wa ta'ala. Sifa ya ulu ni sifa ya dhati ya Allah. Yani Allah anasifika na sifa hii muda wote. Sifa hii haijawahi Kumtoka Allah subhanahu wa ta'ala ya ujuu. Ndio maana ya sifatun dhatia. Tunaposema sifatun dhatia, maana sifa hii Allah anayo tangu na tangu, haijawahi kutoka, hajawahi kutosifika nayo Allah subhanahu wa ta'ala hata sekunde moja. Ndio maana ya sifatun dhatia. Ama alistiwa'u ala al-arshi, kuwa juu ya arshi yake ni sifatun fi'liyatun, ni sifa ya kitendo. Na tunaposema sifatun fi'liya, sifa ya kitendo, maana yake Allah anasifika nayo anapotaka, anasifika nayo pale anapotenda kitendo kile, ndipo anaposifika na sifa hiyo, na anatenda kitendo kile anapotaka. Nataallaq na mashiatuhu subhana, matashi yake. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuumba arshi hakuwa juu ya arshi. Kwa hiyo akataka kuumba arshi akawa juu ya arshi. Hii ni sifatun fi'liya, kwa sababu kabla ya kuumba arshi hakuwa juu ya arshi. Lakini je, alikuwa juu ya kila kitu? Naam, alikuwa juu ya kila kitu. Hata alipoumba arshi bado yuko juu ya arshi. Ndio sifatun dhatia, muda wote anasifika nao. Hata wakati aliumba arshi, haina maana kwamba arshi aliumba ikawa juu yake, akaiweka juu yake, halafu ndo akawa juu ya arshi. La, tabi. Aliumba arshi, wakati anaumba arshi yuko juu ya kila kitu, ikiwemo arshi yenyewe. Lakini kwa nini sasa baada ya kuumba arshi akawa juu ya arshi? Hii inaitwa uluun ايش khas. Ule unaitwa uluu mutlaq na hii inaitwa uluun khas. Ule ni ujuu wa moja kwa moja, ujuu wa kiujumla, na huu ni ujuu maalum, na huu ni ujuu maalum. Ukoje huo ujuu maalum? Hatujui, hatujui ukoje, hiyo ndio kaifia, hatujui, lakini yuko juu ya arshi yake. Lakini unaweza kusema sasa, inawezekana vipi? Inawezekana. Sisi hatujui yukoje juu ya arshi yake, kaifia hatujui, haijuzu takyif. Lakini mfano kiumbe kwa kiumbe, tuchukulie mfano kiumbe kwa kiumbe, vile ambavyo vinawezekana kwa kiumbe. Kiumbe fulani kinaweza ikawa juu ya kiumbe kingine, juu ya kiumbe kingine, au juu ya viumbe vingine, au juu ya vitu vingine, halafu kikatengenezwa kitu fulani, alafu kile kile kiumbe ambacho kiko juu ya kile vile viumbe vingine kikasemwa kiko juu ya kile kitu, wakati hakijawahi kuwa chini ya kile kitu. Tunaelewana? Mfano kama mmeelewa, msitikise kichwa tu. Tutolee kwa mifano. Mfano, hii simu iko juu haiko juu? Ha? Hapa simu iko juu na hii chupa imelala hapa, tuseme haipo, si ndio? Kisha chupa ikasimama, si ndio? Kisha simu nikafanya hivi, simu iko juu haiko juu? Na kabla hii chupa haikuwepo, simu iko juu haiko juu? Chupa ikawepo, simu nikaisogeza hapa, iko juu haiko juu? Iko juu, lakini iko juu ya nini? Juu ya chupa. Umeelewa na bado? Lakini iko juu ya nini? Ya chupa. Ni mfano tu mdogo, yani ambao unaweza ukaunani wewe. Sasa hiyo kaifia Allah hatujui, lakini mbona kwa kiumbe inawezekana kwamba kabla ya kitu fulani kuwa juu kilikuwa juu, kuna kitu kilikuwa juu, halafu baadaye kile kitu kikawa juu ya kitu fulani. Wakati huo hichi kitu bado kilikuwa juu kabla hichi kitu kuwa juu, kuwa juu yake. Simu hii kabla ya kuwa juu hapa, juu ya hii chupa ilikuwa juu, kisha nikaweka chupa hapa, nikaleta simu hapa, ikawa juu ya chupa. Kwa hiyo hapa simu iko juu mutlaka, juu. Simu inapokuja juu ya chupa inakuwa simu iko juu ya chupa. Huu ni ujuu maalum, ni ujuu maalum.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hatujui hiyo kaifia yake ikoje, lakini kabla ya kuumba arshi Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, hata juu ya arshi alipoiumba yuko juu ya arshi, kisha akawa juu ya arshi yake. Uko kuwa juu ya arshi yake ni ujuu maalum, haina maana kwamba arshi ilikuwa juu kisha Allah akawa akapanda akawa juu ya arshi. Tabi, yaani haiwezi ikatokea kuna kiumbe kiko juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezi ikatokea hata siku moja, kwa sababu uluwu ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya dhatia, yuko juu ya kila kitu muda wote, kabla ya kuumba arsh na baada ya kuumba arsh, mpaka siku ya kiyama, mpaka watakapofufuliwa watu, mpaka Allah atakapo. Siku hadithi Allah anamkurubia mja wake na anazungumza naye, walaisa bainahu wa bainahu ish turjuman. Pamoja na hivyo Allah anamkurubia mja wake, lakini bado yuko juu ya kila kitu. Mtabi vipi itakuwa, wallahu a'lam, hii kaifia ndio hatujui, lakini anakurubia mja wake, walaisa bainahu wa bainahu turjuman. Lazima uamini hivyo. Alin ala arsh, qala ta'ala arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi yake. Na katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha lamma qada al-khalqa, hakika Allah subhanahu wa ta'ala alivyomaliza kuumba, kataba indahu fawqa arshihi, akaandika kwake Allah subhanahu wa ta'ala fawqa arshihi, juu ya arshi yake, juu ya arshi yake. Hii hadithi sarih. Akaandika inna rahmati sabaqat ghadabi, hakika rehema zangu zimetangulia ghadhabu zangu. Kwa maana huruma yake Allah subhanahu wa ta'ala inashinda ghadhabu zake. Mara nyingi ni mwingi wa kurehemu Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa huruma kuliko ghadhabu zake. Hadithi muttafaqun alayhi. Lakini vile vile imekuja an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika hadithi ambayo muttafaqun alayhi vile vile, qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu inda al-karb, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema anapopatwa na shida, patwa na jambo, la ilaha illa Allah al-alim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim. Ndio mahali shahid, la ilaha illa Allah, hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, rabbul arshil azim, mola wa arshil azim tukufu. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Na asrah min dhalik qawli Allah subhanahu wa ta'ala, arrahmanu ala al-arshi istawa. Naam, asema wa huwa dana bi'ilmihi min khalqihi, inakuja hivyo eh? Naam, wa huwa dana bi'ilmihi min khalqihi, ay qaruba bi'ilmihi min khalqihi, yuko karibu na waja wake kwa ilmu yake. Qaribun min khalqihi bi'ilmihi, yuko karibu sana na waja wake kwa ilmu yake, sio kwa dhati yake kwamba yuko kila sehemu, kwamba yuko kila sehemu, la, yuko kila sehemu kwa ilmu yake. Na hii ndio maana wa huwa ma'akum aina ma kuntum, naye yuko pamoja na nyinyi popote mtakapokuwa. Ai biilmihi, kwa ilmu yake. Wa mlango na mlango wa maia ni mlango muhimu sana katika aqida, na Sheikh al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah ni katika maulama waliofafanua sana maia katika Sharh Aqidati al-Wasitiyya, amefafanua sana maia sana kwa urefu wake, maia mutlaqa, maia am, maiyatun amma wa maiyatun khassa, na kuna maiyatun khasatun khassa, zote amefafanua. Na hii katika suratul Mujadila alisema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, hii ni maiyatun amma.
Allah yuko pamoja na ninyi popote muwapo, nyote nyinyi waumini, makufar, anawaona, anajua mnachokifanya popote mlipo. Hii ni maiyatun amma ambayo inahusu ujuzi wa maiya ya ilmu. Anamuona kila mtu, muslimu au kafir. Ama maiyatun khassa, hii ni khasa kwa waumini, yani kuwanusuru, kuwapa tawfiq. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wacha Mungu. Hii maia khasa, hii khasa kwa waumini wacha Mungu khasa. Na kuna khasatun khasa, nao ni kwa manabii, ni kwa manabii mfano, au na baadhi ya waumini manabii, baadhi ya muuminin, kama alivyosema innani ma'akuma asma'u wa ara, niko pamoja nanyi, yani Musa wa Harun, na wanusuru nyinyi nusratan khasa, na waona. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na Abi Bakar katika pango, akamwambia Mtume la takhaf, qala la yasemaje, innani ma'akuma la tahzan inna Allaha ma'ana, la tahzan inna Allaha ma'ana. Ma'ana yani mimi na wewe Abu Bakar. Hapa maia hapa ilihusu Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar radhiallahu anhu. Kwa hizi maia ziko aina tatu: maiyatun amma, maiyatun khassa, maiyatun khasatun khassa. Sherehesha Ibn Uthaymeen kule katika Wasitia sana. Wa huwa danin biilmihi min khalqihi, Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu na waja wake kwa ilmu yake, ama yeye kwa dhati yake mustawin ala arshihi, yuko juu ya arshi yake. Istiwaan yaliqu bijalalihi, ujuu unaoendana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa huwa fi arshihi la nadri, wasualu anhu bid'a, as-sualu anhu bid'a, kama alivyosema Imam Malik rahimahullah. Anasema ahata ilmuhu bil umur, ahata ilmuhu bil umur, ndio hiyo elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala imezunguka kila kitu. Wa anfadha fi khalqihi sabiqa al-maqdur, wa anfadha fi khalqihi sabiqa al-maqdur, na Allah subhanahu wa ta'ala amepitisha kwa waja wake yale ambayo wamekadiriwa, yani ameyatekeleza, ameyapeleka kama yalivyo, kama ambavyo wamepangiwa, kama ambavyo wamepangiwa. Wa huwa dana biilmihi, swali ni wa huwa danin biilmihi, naam sah, wa huwa danin biilmihi min khalqihi, naam, naye ni mwenye kukurubia waja wake. Danin biilmihi min khalqihi, katika waja wake amewakurubia kwa elimu yake, yuko karibu kwa waja wake. Danin, sahih. Anasema wa anfadha fi khalqihi sabiqa almaqdur, na ametekeleza kwa waja wake yale ambayo amewakadiria, yale amewakadiria. Mfano, amekadiria mtu umaskini, basi ataupata umaskini. Amemkadiria mtu utajiri, ataupata utajiri. Amemkadiria mtu kupata ugonjwa, ataupata ugonjwa. Wa hakadha. Wa anfadha fi khalqihi sabiqa almaqdur, ay ma qaddarahu alayhi min khairin wa sharrin la budda an yaqa, yale ambayo amewakadiria ya khairi au shari lazima yatokee, lazima yatokee. Hakuna mwenye kurudisha qadha ya Allah subhanahu wa ta'ala, makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna. Na hapa kuna ishara ya martabatul kitaba, kwa sababu alqadar Ina arba'a maratib. Alqadar ina martaba nne. Martaba ya kwanza ni alilmu. Martaba ya kwanza ni alilmu, na hapa ameshasema wa ahata ilmuhu bil umur, na ilmu yake imezunguka kila kitu, kwa maana kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala anakijua kabla hajakiumba, na hata vile ambavyo hajaviumba anajua angeviumba vingekuwaje. Na hii ni ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imekamilika, imeenea kila kitu. Hii martaba ya kwanza. Martaba ya pili ni kitaba, kuandika. Kila kilichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala kimeandikwa fi lawhil mahfudh, katika lawhil mahfudh. Kila kilichokadiria Allah subhanahu wa ta'ala amekiandika fi lawhil mahfudh. Alafu martaba ya tatu almashia, matashi. Alafu martaba ya nne alkhalq. Martaba ya nne alkhalq, kuumba. Kwa anasema wa anfadha fi khalqihi sabiqa almaqdur, ay ma qaddarahu alayhim, aliyoyakadiria kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya khairi au shari, basi lazima yatokee. Na haya ameyakadiria Allah subhanahu wa ta'ala, ameandika Allah subhanahu wa ta'ala, kataba Allahu maqadira alkhalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Allah subhanahu wa ta'ala ameandika makadirio ya viumbe kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa muda wa miaka 50,000. Kwa muda wa miaka 50,000. Qala ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu ish biqadar, hakika kila kitu tumekiumba kwa kukadiria. Wa qala ta'ala wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, na ameumba kila kitu amekikadiria na akakikadiria makadirio maalum. Anasema ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kha'inata al-a'yun. Kha'inata al-a'yun ni kuangalia jambo la haram kwa kuibia, khiana ya macho, kuangalia jambo la haram kwa kuibia. Ibn Abbas radiyallahu anhuma katika tafsiri ya Ibn Kathir na katika Fathul Bari imenukuliwa kwamba amesema khainat al-a'yun ni mfano, asema huwa ar-rajulu yadkhulu ala ahli al-bayti baytahu, ni mtu ambaye anaingia kwa watu wa nyumba. Wa fihim almar'atu alhasna, na kuna mwanamke mzuri, au tamurru bihi wa bihim almar'atu alhasna, au anapitiwa na mwanamke mzuri, amekaa sehemu mwanamke anapita mzuri. Fa idha ghafalu lahadha ilaiha, wakijisahau tu jicho kodo, yani wakijisahau tu kapiga jicho. Yani mtu mfano yuko na dada yake, sasa wewe umekaa pale, kimwona rafiki yako kaangalia mpetu kijicho chako. Fa idha fatinu ghalla, watu wakizinduka tu jifanya umefunga macho. Fa idha fatinu ghadda basarahu anha, watu wakishtuka hivi, kizinduka anafunga macho. Watu wakipata upenyo tu wanaangalia jicho. Waqad ittala'a Allahu min qalbihi annahu wadda an law ittala'a ala farjiha. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala Anajua, ameona katika moyo wake kwamba mtu huyu anatamani lau kama angeona uchi wake, utupu wake. Ndio khainat al-a'yun. Kwa hiyo khainat al-a'yun ni macho kuangalia haramu kwa kuibia, huku ukiwa unatamani kuitenda ile haramu. Sasa wewe hapo hujui kwamba rafiki yako ana hili, lakini Allah anaona. Allah subhanahu wa ta'ala anamuona na anaona ndani yaliyojificha katika moyo wake, anayaona yaliyojificha katika moyo wake kwamba yule jamaa anatamani pale laiti kama angefanya jambo fulani ovu na yule fulani. Khainat al-a'yun mfano wake mtaja Ibn Abbas kama alivyonukuu Ibn Kathir na Fathul Bari katika tafsiri. Ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur, na yale ambayo yamefichwa na vifua Allah anayejua. Yaliyojificha katika vifua, mtu ana jambo lake ameliweka kifuani, hakuna anayejua katika viumbe mpaka aliseme au alitende, lakini Allah anajua kwamba huyu anafikiria kitu kadha. Inaonyesha ukubwa wa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anajua kila kitu bitafasiliha. Na hii ni rad kwa qadariyatul ghulat. Qadariyatul ghulat.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.